Baada ya kuyasema haya, nichukue sasa fursa ya kumkaribisha Sahibul Maqam Said Jafar. Yeye ndo atakayeona kwamba nani aanze na nani amalize. Baada ya kuyasema haya, Sahibul Maqam, tafadhali, wako tayari kukusikiliza. Karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na taufiki yake ametuwezesha kufika Nzega wakati hunu wa ibada salatu maghrib, kipindi cha baina al-maghrib wal isha, wakati uliobarikiwa katika msikiti wa Jamia, msikiti mkubwa wa Juma, katika mahali pa mshekhe wa wilaya Sheikh Zuhair, kufuatana na msafiri wa ndugu yetu Sahib Maqam Said Jafar Sadiq. Mimi nitazungumza kiasi na yeye ndio mwenye kumaliza, na maudhui napenda kuyazungumzia japo ni kwa ufupi, ni masala ya al-aqlu, akili. Na akili ni imetajwa katika Qurani neno yaqilun, taqilun kwa filu ya mudhari, na imetajwa kwa filu ya madhi wa maaqaluhu takriban mara 49. Na akili yenyewe kwa jina la aqlu katika Qurani haikutajwa, iko la ayati liqaumin yaqilun wama aqaluhu wa fil madhi wa fil mudhari yaqiluna taqiluna, ndio mahali ilipokuja akili. Na akili mahali pake kwenye kusema kwenye dimagh, kwenye bongo, kwenye kusema akili mahali pake ni kwenye moyo, ndio mahali pa kusimama akili. Na akili kwa maana yake ni kufunga kitu, akala shay'a au akala albaira, ni kufunga kitu, habasa shay'a, kufunga kitu huitwa ni akili. Na akili hutumika kwa mahali pengine, ukaambiwa hijri. Katika Suratul Fajr utaona imekuja aya alam tara kaifa walfajri wa layalin ashr washafi walwatr wallayli idha yasr hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Hijri ni akili, kwenye akili. Na katika fiqh kuna mlango wa alhijr, mtu kuzuiliwa kutumia mali. Ni yako mali, lakini utazuiliwa kutumia mali ukiwa ni kijana mdogo mpaka uwe mkubwa. Utazuiliwa mali ikiwa ni mtu mtezeaji ile pesa mpaka uwe umekuwa sawa. Utazuiliwa mali ikiwa ni muflis, umefilisika, usiende kufilisi zaidi. Sasa zote ile ni katika akili. Na kitu kikubwa katika neema kubwa Mwenyezi Mungu aliyotupa ni akili. Akili ni ile fahamu ya kufahamu kitu. Al-aqlu huwa al-fahm wal-aqlu huwa al-idrak ashayu bima huwa fi, ni kujua kitu kile kilivyo ndivyo vile vile, ni katika akili. Na wengine humjua Mungu kwa kutumia akili, kama Nabii Ibrahim kabla hajapewa utume aliangalia uumbaji mbingu, wa ardhi, wa mwezi, wa jua, wa nyota, akajua kama kuna hapa kuna Mungu, kuna mtu ameumba. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wama anzala Allahu minas samai min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabba wa tasrifi riyahi was-sahabi al-musakhkhari bayna as-samai wal ardi La ayatin liqaumin yaqilun. Wengine humjua Mungu kwa kuangalia khalqi samawati wal ardh, uumbaji wa mbingu wa ardhi, mtana, usiku, bahari ilivyo, majahazi yanavyopita na bahari, mivua yanavyoshuka, chakula kinachotoka chini ya ardhi. Utajua hapa kuna mtu aliotengeneza, mtengenezaji hizi vitu yuko, na si mwingine ni Allahul Khaliq, ni Mungu muumbaji. Kwa hivyo wengine hujua Mungu kwa kuangalia utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo ndiyo akili. Ndio Mwenyezi Mungu akalaumu pia Mayahudi na akawaambia maswahaba wa Mtume, afatatmauna an yu'minu lakum wakad kana fariqu minhum yasmauna kalama Allahi thumma yuharifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Watumai watakuamini na katika pote katika wale Mayahudi walikuwa wakisikia maneno ya Mwenyezi Mungu kisha akiyabadilisha akiyapotoa, baada ya maakaluhu, baada ya metia akili wameelewa ni sawa na maneno ya Mungu, wakenda akapotoa. Na Mwenyezi Mungu katika sura Yasin akatuambia, alama ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa anibuduni hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan kathiran afalam takunu taqilun. Tuliwaahidi binadamu wasimwabudu shetani, ni adui waziwazi, waniabudu mimi Mungu. Hii ndio njia iliyolingana. Na shetani laqad adalla, amepoteza jibillan kathiran, zama zingi, karne nyingi, watu wengi. Basi hamuina akili, wale wamepotezwa na shetani, na nyinyi huyu shetani huenda akiwapoteza. Na kwa sababu ya akili hili Mwenyezi Mungu ndo akatufanya sisi binadamu ni wabora na ni watukufu kuliko malaika, ni watukufu, ni wabora kuliko hayawani, ni wabora watukufu kuliko viumbe vote kwa sababu ya akili. Kwa sababu wale hayawani hawana akili, lakini sisi tumepewa akili ya kuelewa kila kitu, kufahamu kila kitu. Kwa hivyo ukiitumia akili yako basi utakwenda mbele na utasogea mbele. Na akili imegawanyika mara mbili, kuna matbuu na masmuu. Kuna akili ya maumbile mtu amekuumba nayo, kwa hiyo ameumbwa na akili yake, alhamdulillah. Na kwa hiyo Mungu amemuumba hana akili, akizaliwa tu hayumwa, akizaliwa mwandazimu. Magezi kinyume cha uakili ni kuwa mwandazimu, hiyo ni matubuu. Na kuna akili ambayo kwamba ni masmuu, umesoma, umesikia maneno, umesikia elimu, umesikia hichi, ukashika, ukahifadhi, ile ni elimu ya ni akili nyingine. Ndio Sayyidina Ali ibn Abi Talib akasema, raaitu al-aqla aqlayn, nimeona akili ziko mbili, fa matbu'un wa masmu'. Kuna akili ya maumbile mtu ameumbwa nayo, na kuna akili ambayo kwamba ya mtu kusikia mambo akafahamu. Fala yanfa'u almasmu' idha lam yakun matbu', ile akili ya kusikia haikufai kitu ikiwa wewe huna akili ya kuumbika. Ni uwe na akili ya Mungu aliyokuumbia, ndio utakachokusikia utaweza kukishika, na ndio utaweza kusoma, na ndio utaweza kuongeza maarifa, kwa kuwa una akili leo ulioumbiwa na Mwenyezi Mungu. Akasema mfano wake kama la tanfa au kama la yanfa dhau shams, kama mwangaza jua haufai kitu, wa dhau alaini mamnu, na mwangaza wa jito huna wewe, jua liko lakini macho ya kuonea yule jua huna. Sasa haifai kitu, ni uwe na macho, ndio hiyo akili ya matubuhu, ndio upate kuona ile jua. Kwa akili ni kitu kimoja kikubwa sana, na ni katika neema kubwa sana. Na siku ya Kiyama wale ambao kwamba waliomkufuru Mwenyezi Mungu watajuta kwa kuwa Mungu amewapa akili na hakutumia akili yao. Anasema lau kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir, lau kwa kusikia yale maneno kusikizi wa kukubali na tutatia akilini, hatungekuwa motoni leo. Tutakutia akilini leo ndio tumeingia ndani ya moto, kwa sababu ilikuwa sisi hatutia akili. Ndio Qur'ani kama inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid. Katika Qur'ani kuna ukumbusho kwa Mwenye kalbu. Kalbu hapa wanachuoni akasema ni akili na ufahamu. Walqasama, ukaweka masikizi huwa shahidi, kwa sababu ile kalbu hufasiriwa wakati mwingine kwa maana ya akili na fahamu. Kwa hivyo hizi akili Mungu ametuumba na ametupatia. Sasa kuna watu ambao kwamba sharia haiwaulizi kitu na sharia haiwalazimu kitu. Ndio utaona sharia imekuambia rufi alqalamu an thalatha, kwa kuwa madhambi yameondolewa, watu watatu hawaandikii madhambi. Aniswabii, kwa kijana mdogo, hata yablugha, mpaka ashakubalighi ndio anza kuandikiwa. Wa anil majnuni, na yule asiokuwa na akili mwandazimu, hata yafika, mpaka apate akili yafahamu. Wa anil naimi hata yastayqidha, na yule alolala mpaka aamke. Na wote hawa ukiwaangalia kwa sababu ya akili. Ule kijana manake mdogo hajakuwa na akili, ule mwandazimu manake hana akili, ule alolala hakuwa na akili, adhani imempita, swala imempita, amelala. Ule alopoteza na fahamu alikuwa hana akili. Na ndio hata mtoto mdogo akifanya jambo huwa hakubaliwi mpaka mtoto mwenyewe awe ni mumayiz, aweza kutofautisha hichi kibaya, hichi kizuri. Na ndio utaona swala ameamrishwa watoto kuswali akiwa na miaka 7, kwa sababu umri ule kuanza kijana kuwa na akili, ameanza kuelewa. Akifika miaka 10 upigwa, maana kusudi akili yake ni nzuri. Akifika miaka 15 fukuzwa mpaka nyumbani, kwa sababu ashabalighi yule, yuko sawa. Ili akili ndio kitu kinachoangaliwa kwa binadamu, na binadamu hakuna sifa nzuri ukimsifu nayo, na katika sifa anazozipenda mwambie, una akili wewe, nasikia raha sana, wewe mwerevu wewe, sifa za akili, wewe mjanja, una akili kama sungura wewe. Ufurahi sana binadamu akipewa sifa za uakili. Lakini binadamu ukimpa sifa wewe mwandazimu, ukamwambia binadamu wewe mwandazimu, atakasirika sana. Ila wale wachaji Mungu huwa hawakasiriki. Kama Sayyidi Umar bin Abdul Aziz katika khilafa yake aliingia msikitini alfajiri kuswali, kama mwangaza huko mzuri, giza giza. Katika kuingia kwa bahati mbaya akamkanyaga mtu mmoja alolala. Alipomkanyaga yule bwana pia hakufahamu kama ni khalifa aliyomkanyaga kwa bahati mbaya, akamwambia wewe una wazimu, mbona wanikanyaga? Sayyidina Umar bin Abdul Aziz maskani kwa bodyguard amekuwa kando, bala nyamazeni, simameni, hakuna kufanya chochote. Huyu ameniuliza una wazimu? Na mimi namjibu sina. Hakunitukana, ameniuliza una wazimu? Hakuniambia mwendazimu, hakuna wazimu, namwambia sina. Sasa hizo hasira zenu na hamaki zenu ni za nini? Na ndio mtu pale akifanya jambo makosa, jambo sivyo ndivyo, uambie wewe huna akili, umemtukana, wewe mwendazimu, bora fanya mambo ya kijinga, wewe nipite siku yetu tutapita, siku kuita ni ahmak, ni wewe upite, sio mpumbavu. Wewe mpumbavu, wewe mbalidi, akili yako imeganda, haitembei. Wa mtu waona ni matusi umemtukana. Lakini sasa ni akili Mungu amekupa uitumie, na ile akili ndio utakwenda kuuliziwa nalo, na ile akili ndio utakwenda kuswaliwa nalo suala lako Mwenyezi Mungu. Mbona wewe hukuswali? Ulikuwa hujui kama kuna swala? Ulikuwa hukuifahamu ile swala? Mbona wewe hukumwabudu Mungu mmoja? Kwa huoni utendakazi wa Mungu? Je, hukujiliwa na mtume? Je, mtume hakukukhofisha? Utakuwa wewe una masala ya kujibu, na ile akili imekupa ni hujjatun laka au hujjatun alayka. Na yule ambaye kwamba hakuwa na akili siku ya kiyama ana hoja nzuri ya kujitetea. Na mpaka katika wale watu watatu ambao kwamba au watu wanne ambao kwamba kujitetea siku ya kiyama, alladhina yahtajuna yauma alqiyama arba'a, watu wanne watajitetea siku ya kiyama. Mmoja wao au wawili katika hao, mmoja ni yule mwandazimu, ataambia Rabbi, mimi kwa sina akili, watoto wakiniachilia mawe, watoto wakiniachilia choo, wakinitezea. Atakuwa amepata kuokoka kwa sababu alikuwa hana akili. Na uambia hata swala haimlazimu kwa sababu yeye hana nini? Hana akili. Swala yenye akili. Hata saumu ya Ramadhani haimlazimu kwa sababu hana akili. Ndio katika vitabu vidogo vya fiqh ukwambia la wala, Yule la wala akifunga ni sawa, akitofunga kwake la wala, sawa kufunga, sawa kutofunga, sawa kuswali. Yeye akiswali aweza kuzungumza, hana neno. Yeye akiswali aweza kuteka, yeye aweza kuswali, aweza kuzunguka nyuma, yeye akiswali aweza kutabiza imamu, yeye akiswali aweza kuvunja swafu akatoka, sababu yeye hana akili. Na hata nyinyi wale maamumu waliokuwa msikitini hawamtukulii, lakini mtu na akili zako uswali uzunguke uangalie watu nyuma, uswali katika swala uanze kuteka, wale maamumu watakwambia vipi? Uswali ndani ya swala uanze kuchamua, kama yule bwana mmoja alichemua, ameweza kusilimu wakati Mtume akachamua ndani ya swala. Alipochamua akasema alhamdulillah, maswahaba wote wakamwangalia, kisha akarudi hivi. Bwana akasema sijui, kisha kuswali hawa ni wafuasi wa Mtume Muhammad wamenitolea macho namna hivi. Je, Mtume Muhammad atanambia atanifanya nini? Mtume kisha kuswali akamwita, akamwambia hii ni swala, hakufai maneno ya watu hapa, swala maneno ya kumhusu Mwenyezi Mungu peke yake, Mwenyezi Mungu peke yake. Na ndio huambiwa hata kisa cha ule mbedui alikuwa kukojoa msikitini, watu wote wakawa wakali, lakini Mtume akamngojea akamrudisha nje msikiti, akamtaja Mwenyezi Mungu ni mahali pa swala, kwa sababu utahukumiwa wewe siku ya Kiyama kwa sababu ya akili yako. Hata serikali yetu hii, ukiua na wewe mwandazimu, una kesi, utashikwa polisi, utapelekwa kotini, utahujiwa nini? Ufunge kwa sababu gani? Lakini wewe umefunga, wewe bwana umeua, umeua. Kwa nini ukaua? Aliniudhi. Kwani serikali hakuna? Polisi hakuna? Utakuwa ni huju, utapelekwa ndani, utapelekwa kizimbani, utatiwa jela, kwa sababu una akili, umehukumiwa. Na Mungu naye ni hivyo hivyo. Kwa hiyo una akili na ukaenda ukafanya maasi, wewe una akili ukaenda kuata ibada, sasa na utahukumiwa, utatoka kizimbani, utapelekwa wapi? Jela, motoni. Lakini yule mwendazimu kote huko hapiti, kama duniani hapiti, na huku akhera naye hana neno, kuna usalama. Ndio utaona sharia, hata mtu mzima aliokuwa mzee mpaka akaanza kufanya nini, kupiswa, akahana fahamu, yule pia hana neno. Swala zikipita haya, wakati fahamu ameswali, amekosa fahamu wa kuswali, haya Ramadhani ameweza kufunga, hakufunga, yeye hana, kwa sababu ile akili ndio kitu kinachozingatiwa kwa binadamu. Sasa sisi Mwenyezi Mungu ametupa akili, ametupa fahamu. Sasa kila mtu ajiulize katika nafsi yake, je, hizi akili aliyotupa Mwenyezi Mungu twazitumia vipi? Je, hizi akili aliyotupa Mwenyezi Mungu twazitumia nini? Na ukiwa huna kutumia akili, basi utakuwa wewe umetoka katika laqad karamna bani Adam. Binadamu ametukuzwa kwa sababu ya akili yake. Ndio wakati mmoja kuna shekhe aliwaambia wanafunzi wake, nani katika nyinyi aweza kuniletea ng'ombe alopigwa kilemba, beberu la ng'ombe alopigwa kilemba? Nataka thawrul muammam, nataka fahali la ng'ombe, thawrul muammam, fahali la ng'ombe alopigwa nini? Kilemba. Akamwambia mashaka hakuna, kama yuko. Kama akafikiria kila mtu sema, mwingine akamsanya ng'ombe akampiga kilemba katika msikitini. Mashaka ng'ombe huyu ndio thawrul muammam, ng'ombe alipigwa nini? Kilemba. Akasema siye huyu namtakaye, kuna ng'ombe namtaka mimi alipigwa kilemba. Na hii ni moja ya mtu akifanya mambo ya kijinga kuambiwa ng'ombe. Na kuambiwa ng'ombe ni tukano kubwa, mtu akuita nani? Ng'ombe. Kwa sababu kufanya matendo ya ng'ombe maana huna akili. Unakuwa una akili binadamu unafanya vitendo vya ng'ombe. Ndio bwana akasema fanyaje? Yule mwingine akataka kuingia mwandazimu, akampiga kilemba akamleta, basi huyu. Kila mtu angalia, mmoja akamtenga binadamu mwenye maarifa na ujuzi na usomi, akamchukua akampiga kilemba akamtia msikitini akamleta. Kisha akamwambia ndio huyu. Huyu ndo thawrul al-muammam, ng'ombe alipigwa kilemba ni huyu. Lakini binadamu umetukuzwa wewe na Mungu amekuheshimu na Mungu amekupata daraja, shafanya mambo ya king'ombe. Ule afi ule ndio thawrul al-muammam, ni ng'ombe aliyopigwa kilemba, yeye ametukuzwa, lakini aidharau ile heshima yake. Kwa hivyo haya ndio nimependa kuanzisha kama mukadima, na sahibu makamu mwenyewe ataangalia ile atakapozungumza, lakini kitu muhimu ni Mungu ametupatia ile neema ya akili.
Uitumie neema ya akili, na kwa sababu ya akili ndio maendeleo. Tumetoa wanavyuoni kwa sababu ya akili, tumetoa makatibu kwa sababu ya akili, tumetoa madaktari kwa sababu ya akili, tumetoa mawakili kwa sababu ya akili, tumetoa mahakimu kwa sababu ya akili, tumeunda magari kwa sababu ya akili, tumetoa ujenzi sampuli mzuri nzuri, ujenzi mkubwa mkubwa wenye kuvutia kwa sababu ya akili, tumeunda ndege na manyukilia na kila kitu kwa sababu ya nini? Ya akili. Mambo yote haya hafanywi na mwandazimu. Sasa Mungu naye amekupa neema yake ya akili, na Mungu akikupatia neema ataka uitumie. Je, hii ni neema zetu Mungu anatupatia kwenye akili, hizi akili zetu tutazitumia katika nini? Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa qalbi bihaqqi nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kutanguliza shukrani zetu za Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha tukaweza kufika katika hapa Masjid Jami Nzega, ikawa ndio ada yetu na uradi wetu na mazoea yetu, tukija Nzega huwa lazima tuje tufanye darsa hapa, na kwa mwaka huwa tunakuja mara mbili, mfungo 9 na mfungo mosi. Mfungo 9 huwa tunatoka kwa wapenzi wetu, ndugu zetu ambao kwamba wa Kahama wako hapa, Sheikh Omar hapa Damko pamoja na Sheikh Rajab Rahman na wengineo ambao tunatoka kwao katika hafla zao ambao ni hafla kubwa, na huwa kuna ugeni mkubwa sana wa Kahama. Kuna ugeni zaidi ya watu 60 mpaka 70 kwenda Kahama, wanafuatana pamoja, tunafuatana pamoja kutoka Shinyanga kwenda Kahama, na zote wasimamia ni wao, na upokezi wao huwa ni mkubwa. Ukienda pengine waweza kuona magari mpaka 45 mpaka 40 ya kungojea kukupokea, magari 40, na sisi tuko karibu 70 80, na tuko kwao karibu siku tatu darsa Maulidi, na watu na wanazuoni kina Sheikh Samir wa Shamsul Maarif, kina Sheikh Yusuf Kidamku, Sheikh Yusuf ambaye yeye ndio mkubwa wa Ahbabu Rasul, yeye naye huwa tuko naye, Yusuf Kidago tuko naye, watu na Sheikh naye Muharram Ziwanda watu tuko naye, na huwa tunaye Sheikh Walid wa kutoka Dar es Salaam, na tuna mashekhe wengine, na wao wameona waje tuwaone na tuone wamekuja kutusalimia, na wako hapa. Tuna watu kutoka Singida pia tunao na wengineo. Na msikiti huu kama tulivyoambiwa na mwenyeji wetu, mpokeaji wetu, mratibu wetu wa safari zetu, Sheikh wa wilaya Sheikh Zahor, ambaye yeye ndio mratibu wa safari zote za wageni wote hapa Nzega. Kama alivyosema kwa msikiti huu Alimamu Rahil alikuwa akihudhuria akija kufanya darsa, na sisi tutafanya kama tuambia labda mara 16 ama kupungua hapo, yani karibu darasa 16 tushafanya hapa. Tulikuwa Masjidul Amin ambao darasa ya wanawake kwa na ndugu yetu sahibu yetu mpenzi wetu Ustadh Ahmad, tukafanya darasa ya wanawake na maswala. Tulikuwa hapa jana, tulikuwa na Istiqama, Masjid Istiqama, tukafanya darasa, na hizi zote ni katika zile harakati za dawa. Hii ni rihla dawia, maana ni safari ya kidawa. Na leo hapa tumepata mada kubwa sana, mada al-aql. Tuna mada nyingi tunaweza kuzungumza, lakini sisi hupenda hii nini mada moja tuitile nguvu, ili tukitoka tutoke na mawazo mamoja, tutoke na fikra moja ya kwa sisi bwana tumefanywa muhadhara, tumeelezwa akili, tumeelezwa akili, kwa sababu hakuna kitu kikubwa cha binadamu kama akili. Akili ndio kila kitu, akili ndio kila kitu. Binadamu sababu ya kushinda hayawani amewashinda kwa sababu ya akili. Na wewe ukiwa huna akili, basi wewe umekuwa kama hayawani. Wajua kuna vitu viwili, akili na shahawa, al-aqlu wa shahawa. Kuna vitu viwili Mwenyezi Mungu ameviumba. Malaika wamepawa akili, hawakupawa shahwa. Yaani malaika wana akili lakini hawana shahwa, matamanio. Yaani malaika hawalali, hawanywi, hawali chakula, hawaingilii wanawake, hawastarehe, wao hawana shahwa, wana akili.
Maana wafanya mambo ya kiakili. Hayawani, wanyama wamepewa shahwa, matamanio, lakini hawana akili. Hayawani wote hawana akili, lakini wana shahwa. Binadamu, mimi na wewe tumepewa zote ziwili. Tumepewa akili ya malaika na tumepewa matamanio ya wanyama. Tupo matamanio na akili. Sasa wewe binadamu, ikiwa matamanio yako yatashinda akili yako, basi wewe ni mbaya kushinda mnyama. Afadhali mnyama, kama mnyama hana akili, wewe una akili, shasha wako amekushinda. Ndio kwa Mwenyezi Mungu watu wengine anambia innahum kal an'am, wao ni kama wanyama tena, bali wadhalu sabila, bali na wao wamepotea zaidi, sio bali ya idrab, bali wao adhalu sabila, wamepotea zaidi. Na ikiwa wewe binadamu akili yako itashinda matamanio yako, basi wewe ni bora kushinda malaika. Sisi binadamu tuna mtihani mkubwa kushinda mtihani wa malaika, na haya madhambi tunafanya ni kwa sababu ya matamanio. Leo sisi hatuna madhambi, leo hatuna matamanio, haingefanya madhambi. Madhambi yote kwa sababu ya matamanio. Ndio hata katika kisa katika Suratul Baqara, taba matatwa shayatuna mulku Sulaiman wa ma kafara Sulaiman kina shayatuna kafaru alimuna nasa sir wa ma unzila al malakaini bi Babila Harut wa Marut. Kuna malaika wawili walioko sehemu za Babil za Iraq, Harut na Marut. Malaika walistaajabu sana, wakamwambia Mwenyezi Mungu, kwa nini binadamu wanakuasi wewe anafanya madhambi? Mwenyezi Mungu akamwambia, hao binadamu sababu ya kufanya madhambi na ile matamanio. Lakini Mwenyezi Mungu kuna moto, kuna hisabu, kwa matamanio. Malaika akamwambia, ya Rabbi, sisi ukatupa matamanio hatufanyi madhambi. Mwenyezi Mungu akamwambia hamwezi. Nikiwapa matamanio, Rabbi hatuwezi. Mwenyezi Mungu akamwambia, haya, chagueni katika nyinyi malaika nani aliyokuwa mwema zaidi, kisha nimpe ile shawa matamanio. Si nyinyi mna akili, hamna shawa yale matamanio, ngoja nimpe. Chagueni. Wale malaika wakaangalia katika kusema, tunamwona huyo Haruta na Maruti, hawa ndio vema kweli kweli, hawa fanya ibada. Wakamwambia, ya Rabbi, hawa wawili ndio wana akili na wafanya ibada sana. Mwenyezi Mungu akawapanamashia matamanio, kama alivyopanamashia mtu na mtu akishakubaliki matamanio tayari, na alama kubalika ni ajabu. Alama kubaliki ni kuwa na matamanio, na ukiwa na matamanio ndio umebalighi, bila matamanio hukubalighi. Hawa wakawa na matamanio, wakabandikwa matamanio. Mwenyezi Mungu awaambie, basi shukeni katika ardhi mhukumu kesi. Wakawa na ofisi yao maalum, Haruta na Maruta, wanahukumu binadamu, lakini washapawa shahwa matamanio, washatiwa charge, simu full charge. Basi wakaanza kuhukumu zile kesi, wahukumu wahukumu, bwana kesi. Unajua tena kisha kwa ofisini, ukiwa ni kadhi, ukiwa ni shekhe wa wilaya, ukiwa shekhe wa mkoa, basi tena utakuwa tena wilaya utatawalishwa kesi, mkoa utaokolewa na kesi, kadhi utahukumu kesi. Wewe uketi ofisini tu basi. Siku moja kama kwenda ofisini utaziona hivi, shekhe wa wilaya leo kwenda ofisini, kesho ngoja aende, utaona foleni pale. Huyo mshtaki huyu, huyo ana matatizo, huyo ana matatizo. Ndio ile moja sema law ansafa nasu lastaraha alqadhi wa bata minna kullu radhi. La watu walikuwa na roho safi, makadhi na mashehe wangelipumzika. Lakini sisi hatuna safi, ndio kesi zote ziko makotini, ziko mashatini, ziko maofisini, watu shtakiana tu, huyu hivyo hivyo. Sasa wale wakawa Haruti na Maruti wako ofisini, watu huenda kuhukumiwa kesi. Kaendelea mila siku hiyo akaja akaingia mwanamke mzuri, shona kabisa, nywele sifa mweupe, meumbika. Mwanamke mwenyewe anaitwa nani? Anaitwa Zuhura. Zuhura mwanamke mwenyewe. Mwingia pale kotini, akiingia zile shawa chaji tena, unajua zile network zikielekeana tena waza shida jamaa. Jamaa akiingia ofisini, Haruta Maruta ashaanza kubabaika. Semaje? Kuna jambo gani? Tusaidie nini? Kuna shida gani? Unajua tena sisi wanaume tukiwa na wanawake wa namna gani? Hata ukiwa na gari, ukiwa na bajaji, ukiwa na Honda, ukiwa na tuktuk, ukiwa na chote, ushamuona mwanamke basi. Ukiwa nao tu, muona msichana amevaa ninja ninja pale, utasimamisha, Utafungulia mlango, ingia bwana, usaidie. Peleka wapi? Lakini ukimwona mzee maskini hawezi kutembea, hawezi kusimama, hautasimama hata siku moja simama. Yule mwanamke kama ni bajaji, tukutuku, ni pikipiki, utapeleka bure, hata chaji utaki. Lakini mzee huyo atatoa nini? Utampita mbio. Bado utapiga honi, sio mshutue. Mzee ajue avuke barabara, ajue kuangalia wewe nini. Basi akamuuliza, wewe una shida gani? Ule Zura akamwambia, mimi na shida na mume wangu, hatuelewani. Oh, basi akafanya kesi. Akamwambia basi wasemaje? Tukuachishe na mume wako kisha tukuoe sisi, mmoja katika sisi anashikwa. Akamwambia haiwezekani. Basi kama tusikuoe tuzini nawe, akamwambia haiwezekani. Akamwambia sasa Zura, njoo kesho. Je, kesho kwamba sisi tutakuachisha kisha tuzini na wewe. Zura akamwambia ha, maana mume wangu ashanichokesha, ikiwa mpaka hakuna budi isipokuwa ni hilo, basi fanyeni. Akamwachisha. Akamwachisha mume wake, akamtilia cheti, mume akatisha saini. Bakita kuzina akamwambia la, mwezi kuzina nyinyi bwana, mpaka mulewe mwanzo. Mkilewa basi mtazini na mimi. Wakalewa, wakazini naye. Ewe kule kuzini Mwenyezi Mungu akakasirika sana. Akawaita malaika wake wote. Akamwambia, si nimewaambia nyinyi mkipata shawa mtafanya madhambi, muona wenzenu Haruta na Maruta hawa wameniasi mimi. Mwenyezi Mungu akasema kweli ya Rabbi, kweli, la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal, hatuna elimu kwa Mwenyezi Mungu akasema huyu mwanamke alofanya haya tutampandisha juu, tumfanye nyota we ni Zura. Katika hizo nyota kuna mtu mmoja aitwa Zura. Sikia Zura, Zura ni huyo. Maana hizo nyota zina sampuli zake na sura zake. Kuna hamala thaur jawzata sartani, wara al-laythu sumbula al-mizani, wara ma aqrabu biqawsil al-jadid. Kuna nyota nyingine, tukiwa mambo nyota mambo makubwa hayo. Kuna nyingine ni kama ng'ombe, nyingine kama kaa ule kurure, nyingine kama mizani, nyingine kama mahindi, nyingine kama ule mge kitumbo, nyingine kama mbuzi, nyingine kama kondoo. Nyota hizo, nyingine kama ndoo, nyingine kama samaki. Na nyota ziko mbinguni. Mtu usiende kwambia ati nyota yako inasema kadha, toka lini upate nyota? Umepata wapi? Si nyota yako kwambia kadhaa, wewe nyota yako kadhaa. Ulikuwaje kana nyota? Nyota tunajua ziko mbinguni tu, hatujajua kama nyota unazo wewe. Nyota 12 zina watu wangapi? Nyi binadamu wote ni wangapi? Na nyota 12 na usema nyota yako. Ndio nikatoa mfano ile moja, aliambia nyota yako ni jadwi, yaani jadwi ni mwana kondoo. Aliambia nyota yako ni jadwi, kondoo. Baada ya muda wa miaka 30 40, akauliza nyota yako ni ipi? Akasema nyota yangu ni taisu, beberu. Ule shekhe akamwambia, shekhe, hakuna iko nyota ni kikondoo, jadwi ni mwana kondoo. Watu ambao beberu wewe. Akamwambia shekhe, miaka 30 huyu mwana kondoo hajakuwa mkubwa mpaka sasa, ashakuwa beberu sasa. Ashakuwa taisu sasa, eh? Ati nyota pia imekuwa kubwa kama yeye. Wale malaika wa ile Harut, Mwenyezi Mungu akamwambia sasa amueni mawili. Amueni tuadhibishe duniani ama tuadhibishe akhera. Mataka muadhibishe wapi? Mataka adhabu ya dunia akhera. Akamwambia sisi tunataka adhabu ya dunia, hatutaki adhabu. Adhabu ya akhera ni kubwa, wala adhabu la akhirati akbar. Akabasi adhabu yenu mtafungwa mahali hapo babe, mtafungwa kichwa chini maguu juu, na kila siku mtakula mboko za chuma. Kila siku. Kwa mpaka sasa wachapa, lakini umekubali basi pate adhabu ya akhera. Kitu gani kinafanya malaika wa muasi? Ni shawa. Shawa ni matamanio, hasira ni matamanio, kula ni matamanio, hasadi ni matamanio, kibri ni matamanio, ria ni matamanio, kulewa ni matamanio, uwizi ni matamanio. Yote ukichunguza ni matamanio. Twende katika akili. Kama kwamba ajabu ya Qur'ani haikutaja kima cha akli kabisa, imetaja kwa fi'li. Wama qaluhu yaqiluna yaqilu. Kwa nini hakutaja akli katika Qur'ani? Wal aqli, ashaona ikitajwa sema lidhi hijri ulil albab, wenye akili ya werevu, wenye bongo, lakini utaja lidhi aqli, dhalika man lahu qalbun aw qasama shahid. Kwa nini? Kwa sababu ile akili Haiwi ni akili mpaka uitumie akili. Ikiwa una akili hutumia akili, basi huna akili. Ikiwa unayo akili huitumii, huna akili. Ikiwa una akili ukatumia akili, ndio tumia, ndio mayaqiluha akaluhu na aqlu. Hana jambo pili hadithi. Hakuna hata hadithi moja iliyokuwa sahihi iliyoeleza akili. Hadithi za akili zote ni dhaifu. Ukiona akli basi hadithi dhaifu, hata usiulize. Hakuna hadithi sahihi iliyosema akli. Kwa hivyo akili yatakayoitumia. Angalia Mwenyezi Mungu alipotaja hikma, utasikia yuti, utasikia dhalika fadlullah yuti man sha, yaktasu bi rahmati man yasha, yuti alhikmata man yasha. Utasikia innal fadla bi yadillah yuti man yasha, ubora Mungu mpa anayetaka, yaktasu bi rahmati man yasha, humkhusisha rahma yake anamtaka. Lakini ukiangalia akili, hikma, yuti alhikmata man yasha wa man yuta alhikmata faqad utiya. Hakuna wa man yuta rahma wa man yuta alfadla, hakuna. Yani alopawa akili faqad utiya khairan kathira, amepata khairi nyingi. Mtu akiwa na akili ana khairi nyingi, lakini wama dhakaru illa ulul albab, lakini wenye hikma. Ndio utaona mitumi katika sifa zao ni kuwa na akili. Mtumi kama hana akili basi hakupawa utumi. Ndio utaona arsala anbiya dhawi fatwana bisiki wa tablighi wal amana. Mitume pa fatwana, fatwana ni wekevu. Akwambia arsala anbiya dhawi laqi fatwana, wekevu. Kisha ukweli bisidqi wa tablighi wa shamana. Angalia akili, akili yataka dhaka. Kuna kitu chaitwa akili na dhaka. Hata utaona akhi la tanalu ilma illa bisitatin sambika majmuu bibani, yani hupati elimu mpaka na mambo sita. Umesema nini? Dhakaun. Akwambia aqlun. Dhaka ni werevu wa kutumia akili, ndio maana dhaka. Yani akili yako uwe na werevu wake. Kuna baadhi ya wanyama wana akili lakini hawana werevu. Mwangalie sungura, hakuna mnyama mwerevu kama sungura, mwerevu kweli kweli, lakini kwa kuwa ana akili hana dhakaa, watu mwekee humshika, huuzwa sungura. Jamaa ndio mwituni akamshika, mbona tumi werevu asishikwe? Hakuna mnyama mwenye akili kama panya. Panya ndo mnyama ana akili sana. Panya atajifita, Hata atakukuma wewe panya, utamwona kwa ataanza kukuvuzia, atakuvuzia. Sio kama ushawahi kumwona panya wala siwahi kuumwa, umeona kuvuzia tu. Basi utasikia atamwachia sio mkono, usisikia baridi, mimi nitakutia meno tu. Tia meno atakimbia. Lakini pamoja na akili yake hana dhaka. Watu umewekea chambo, umewekea mitego, umewekea sumu, tena utasema sisi tukosea, utasikia tena nataka dawa ya panya. Kwani panya ni mgonjwa? Sema nataka sumu ya panya. Useme nataka dawa ya panya. Kwani wampigwa? Utasema nataka dawa ya panya. Si mgonjwa. Sumu ya panya, dawa ya mbu. Lakini ule panya kwa werevu wake na kwa akili yake hana werevu, hushikwa kwa sababu ule panya ana akili, hana dhaka. Kwa hivyo wewe akili ndio muhimu sana. Na wewe ile akili ni neema kubwa Mwenyezi Mungu, tofauti ya binadamu na hayawani akili. Sasa wewe Mungu amekupa akili, uende ukajitia wazimu, uende ukiwa uraibu, ule marungi, ute bangi, ulewe, utume haya maunga haya. Sasa ni mambo gani? Mungu amekupa neema ya akili, wewe tezea tu. Na akili wengine huzaliwa nayo akili, wakizaliwa wana akili, na wengine hupata wenye akili wakawa na akili. Wewe ukiketi na wenye akili utakuwa na akili, na ukiketi na wajinga utakuwa mjinga. Kama mtu akipenda kuketi na wanawake sana huwa mjinga na huwa na shawa, bali mpaka ile mwili wake kishawa kama wanawake. Maana kuna wengine wanaume maskini wapenda sana kukaa na wanawake, akienda nyumbani uketi jikoni, Akienda saluni, enda saluni kwa basi huyo kisha wa mjinga na wana akili za kike. Maana wanawake Mtume sema wanisau naqisatu aqlin wa dini, wanawake wamepungua akili na dini. Mwanamke akili yake ndogo, hatukwambii mwanamke ana wazimu, naqisatu iko lakini imepungua. Tena angalia ajabu, maswahaba wanawake walipoambiwa hivyo akasema, Salman, mbona tumeambiwa tuna nusu ya akili na dini? Mtume akamwambia sababu kwa nusu ya akili, shahada ya mwanamume kushuhudia mwanamume mmoja ataka wanawake wawili. Yaani shahidi moja, tukitaka mwanamke mpaka tuwafanye wanawake wawili tutakuwa shahidi moja.
Yaani kama mashahidi wawili wanaume, wanawake atakaye wanne. Kwa sababu mwanamke ni mtu wa kusahau. Hakuna mwanamke anayesahau, hakuna binadamu anayesahau kama mwanamke. Mwanamke usahau. Tena hasa wema. Hakuna anayesahau wema na fadhila kama mwanamke. Alimamu Rahil alikuwa mwanamke ana vikapu viwili. Kikapu kimoja ameweka mbele, kimoja ameweka nyuma. Mwanamke hubeba vikapu, si kubeba watoto, kuna kikapu kubeba. Yale maovu unaomfanyia huyatia mbele, yale mema unaomfanyia huyatia nyuma huko. Kwa hiyo akiyabwaga huko nyuma hayaoni tena, lakini yale maovu akiyachungia tu, ndio mume wangu amenifanyia nini, mume wangu amenifanyia, akichungilia tu, haweki mema yale mbele. Mume wangu amefanya hivi. Mtume ndio asema law asanta ila ihdauna dahra thumma rat minka shay'a qalat ma ratu minka khair. Hata mwanamke ukamfanya mema, ukamfanyia mema siku zote, siku mkikugombana, mkikosana, akitaka talaka atasahau mema yako yote. Mwanamke utaketi naye miaka 20, 30, ukazana naye miaka 10, wamlisha, wampa chakula, wampa nguo, wampa hichi, wampa. Lakini siku mkienda kotini, mkienda mahakamani, mkienda kwa shekhe, atasahau fadhila zote. Shekhe, wamjua huyu miaka 10 hanipi chakula, ati miaka 10 hanipi chakula. Singekosha kufa wewe. Miaka 10 kwa chakula kwa hai. Hanipi nguo, kwa kipamba gunia na maboksi na mifuko. Tena mimi nimeambia wanawake matolea darasa, nikamwambia tena tahadharini sana kutumia lugha hii kwa mume wangu hanipi chakula wala nguo. Na hizo nguo ulikuwa ukizivaa na hiyo chakula ulikuwa ukipana nani utasema mwanamke? Ikiwa mume wako akupe, anayekupa nani? Mtume akasema mwanamke upungufu wa dini yake ni kwa siku fulani haswali, hafungi, akiwa na ada zake. Akili yataka kutumiwa. Na kuna wanazuoni sampuli tatu. Kuna mwanachuoni ilmuhu akbaru min aqlihi, na kuna wengine aqluhu akbaru min ilmihi, na kuna wengine aqluhu wa ilmu akbarani. Kuna mwanachuoni ilmuhu akbaru min aqlihi, yani elimu yake ni kubwa kushinda akili yake. Mwanachuoni ana ilmu lakini hana akili. Kuna mashehe wengine mashehe au mashehe, hata si mashehe, mashehe zigogo, lakini hawana busara, eh? Hawajui kuongoza watu, hawajui kwenda na watu vizuri, hawajui kusomesha watu, hawajui kufahamisha watu. Ilmu akbar, hana akili. Hata akizungumza nyinyi mtamwangalia sasa, huyu anasema nini huyu, lakini eh? Yale mazungumzo hayana akili, yeye mwenye kuzungumza. Huyo ndio wa kwanza. Na kuna mwingine aqlu akbaru min ilmihi, akili yake ni kubwa kushinda elimu yake. Mfano katika wanazuoni Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah huyu ni mwanachuoni mkubwa sana. Ilmu akbaru min aqli, elimu yake ni kubwa kushinda akili yake. Ibn Taymiyyah ana fatawa zile sijui ngapi, zaidi ya 20, lakini ukisoma fatawa utamwona mtu huyu hana akili, kwa sababu atasema jambo la faa kisha mwisho ataba halifai, halifai. Sasa kwa sema faa, soma fatawa. Akamwambia hizi tasbih ya faa faa nini, mtu atawa chini haifai. Kata sasa wewe ngoja kusema faa, utaona dufu la faa kule utaomba halifai. Akwambia hadithi niswa wa darbu dufu la faa sahih faqad kana hadi rasulullah, yani hadithi ya wanawake na kupiga dufu ilikuwa ni sahihi. Akwambia hadithi ni sahihi kwa wakati wa Mtume, kisha chini atakwambia haifai. Ewe sasa shaka vipi wewe? Na kuna wengine ilmuhu wa aqluhu akbarani, elimu yake na akili yake ni kubwa. Kama mfano Ibn Hajari ule mwenye Fathul Bari, huyu ana elimu kwa kweli na ana akili kwa kweli. Alimamu Shafi ndio alikuwa kwa elimu humjii na kwa akili humjii. Alimamu Shafi alikuwa na akili, akishika vitu hata ni ajabu. Mpaka Imamu Shafi akaenda sokoni, alikuwa akichukua vipamba akitia kwenye shikio lake, akitia vipamba akitia katika shikio lake, ili afanye nini? Asema akienda sokoni, kisikiza maneno ya sokoni tayahifadhi. Wewe Qur'ani yenyewe huhifadhi. Yeye licha Qur'ani na hadithi, akienda sokoni atahifadhi maneno, itabidi akija msikitini aseme tamata na vitunguu na bei gani ni mtama bei gani mahindi, basi utia vipamba, namna alivyokuwa na akili. Imam alimwambia niazime kitabu Muwatta. Basi baada ya siku tatu tu Muwatta ashahifadhi. Imam Shafi amehifadhi Qur'ani akiwa na miaka 5. Wewe una miaka 55 hata alhamdu hupati. Yeye miaka 5. Kwa sababu nini? Alikuwa ana akili sana. Ile akili atakayorefu. Kuna mmoja baba alikuwa ni tabibu, baba alikuwa tabibu hodari sana yeye. Sasa akamfundisha na mtoto wake utabibu. Lakini baba alikuwa na akili, alikuwa na dhakaa. Alikwenda kuangalia mgonjwa mara kwanza, na yule mtoto amfuata kuchukua mazoezi ya kutibu watu. Alipofika yule baba akaja akamwangalia yule mgonjwa, akasema huyu naomba kulingana na maradhi yake msipeni nyama ya kuku sana, huyu hafai kula kuku sana. Basi akatoka. Kutoka yule mtoto akastaajabu, baba ulijuaje kama huyu la kuku sana, mtu chakula kuku sana?
الله أكبر الله أكبر
Pale nilipoingia niliangalia meza nikaona maganda ya kuku pale, nikajua huyu kula.
الله أكبر الله أكبر.
Kama nikajua mgonjwa wenye roho la hawezi kula kama msipeni kuku sana. Haya, akaenda mwingine kama angalia mgonjwa, kama mgonjwa lakini msipeni matunda tunda sana haya, au kama ana sukari kata sukari ama pea pea ndizo msipeni. Hapo umejua wapi? Akaambia mimi nilipomwangalia mgonjwa na nikaona maganda maganda ya matunda, nikajua bila shaka wewe umekula matunda, kama msipeni sana. Yule mtoto akachukua fikra kwa ule utabibu, mpaka ukione kile kitu ndio umwambie yule mgonjwa, mpaka ukione kile kitu ndio kama matabibu wetu wanaotuambia, mtu kwambia ati dawa hili mafuta haya hutibu maradhi 50. Kipimo cha mafuta kidogo tu kama kadamani tu. Maradhi ngapi? Basi hizo hospitali za nini zingelifungwa hospitali zote wakana mafuta yake. Ingelikuwa pale hospitali mlangoni pale, unaona nini? Na kaza kuna nini? Kuna nini? Basi ingelikuwa kama yule bwana mmoja alikuwa tumbo la msumbua, akaambia bora kula msahala, tumbo lako litasafishika. Yule bwana akala msahala, akila kama tumbo lake limekuwa laini, akapata raha. Kama msahala mzuri, tumbo liko ndani limesaidika. Basi akamsemo wake ni msahala. Mtu akamwambia na mwana kichwa kula msahala. Na watu wajua tena tabibu akwambia kula mchanga utakula, hata kama kula choo cha punda utakula, si tabibu. Haya, kama na kichwa kuna msahala kala, kumbe alikuwa kuna joto katika kichwa. Mwingine akamwambia viungo vya nyuma kula msahala. Akala, kumbe kwa katika viungo kuna makamasi kamasi. Mwingine akamwambia homa, akamwambia kula msahala. Mwida akaja bwana mmoja akamwambia shekhe, punda wangu amepotea, akamwambia kula msahala. Punda na msahala wapi na wapi? Lakini pia tena binadamu akakubali, akaamua kula msahala yule bwana. Yule alipotoka na punda akala msahala, piga msahala wake, mwida tumbo likaanza tena kutaka kupeleka huko. Akifika nyumbani kwake kuna ugeni, akiangalia chooni kuna foleni. Afanyaje sasa? Foleni wanawake. Yule bwana hana pa kuingia chooni, ikabidi akimbie msituni. Shekhe kimbia msituni, akainama akaanza kuingia haja ile kinyasi, akaja pale kufanya haja yake pale wani, akiinua kichwa akamwona punda wake ameuko pale, asema alhamdulillah, kumbe msahala ni dawa kweli bwana. Msahala ni dawa, punda wangu umemuona. Sasa bwana akachukua kwa kuwa mpaka uone kile kitu ndio utafanya nini, ndio utajua kwa huyu ana jambo fulani. Siku yake na kumwangalia mgonjwa bwana, akamwangalia akamwangalia akamwangalia. Sasa atakujua ni kitu gani amekula ili apate kuambia, maana watu waone ajabu. Haoni chochote bwana. Akipiga macho chini ya kitanda akaja kaona viatu. Imekuwa viatu pale. Basi ajua aliwaambiaje mgonjwa? Bwana mgonjwa wenu nitampa dawa, lakini msipeni viatu huyu, machampali zile, msipeni mabutu yale, huyu ndio amemdhuru jamaa kwamba salala, hula viatu kwani panya huyu. Unajua viatu nini huku? Matumia lugha gani ile unavaa? Champali basi. Wale wakamfukuza, akamwambia muongo wewe. Wewe unadanganya watu. Atakulaje viatu? Kwa sababu alitumia kila kutumia kevu. Kula kila tumie. Mmoja alikuwa akiuza juisi hapa, juisi nyekundu, anaambia watu bwana, kunweni, nueni mtatia damu. Nueni basi jamani, nueni nueni mtatia damu, juisi nyekundu inatia damu. Jamaa akaona kumbe juisi hutia damu. Basi mmoja akamwendea, akamwambia shekhe, wasemaje? Naambia nueni juisi bwana, rahisi mtatia damu. Rangi nyekundu, rangi yako kama damu.
Yule mmoja akamwambia, basi shekhe, ikiwa ni juisi, maji ya damu yanatia damu, sherbeti ya damu, kwa nini huendi hospitali? Wagonjwa tele hospitali, ataka damu, hakuna damu, wape juisi tu, atala damu itajaa hapo hapo, ndani kuzingira damu kutia katika matripu yale. Kwa hivyo binadamu yatakawe na akili. Hata ukioa yataka ujue kukaa na mwanamke kiakili. Maana ukiwa hujui, ukiwa huna akili, basi huwezi kukaa na mwanamke. Kwa sababu mwanamke ni mpungufu wa akili, yeye atakawe na akili zaidi. Ndio Sayyidina Umar anasema mtu akiko kitandani, hata kama mtoto mdogo kitandani ufanye hata huelewi kama wakati ile kazi, lakini mengine atakawe na akili. Na ukioa wewe na akili, hata ukiwa na wake wawili wangapi, atakawe na akili zaidi. Kila ukiongeza ile generator mashini, basi akili atakawe zaidi. Na kila ukitembea highway, basi ndio atakawe na zaidi. Kila mwenye highway kubwa, mwenye wake wawili, mwenye wake watatu, kana atakaye zaidi. Yaani atakawe na busara. Hata yule mmoja tukumbuka kiswa, alikuwa na mke mkubwa na mdogo. Wale wake mke mkubwa na mdogo akamwambia, katika sisi wampenda nani wewe? Akamwambia napenda nyute. Zaidi nyute, zaidi nyute. Ah, haiwezekani, lazima mmoja atampenda. Akamwambia nyute. Baada yake akamwambia, hivyo kwa tuna sisi tunazama katika bahari, tunapiga maji. Mimi mke mkubwa na mdogo, wewe utamuokoa nani? Yule bwana sasa shapata mtihani hapa. Aliangalia juu la kusema, ikabidi asemeje? Tamuokoa huyu mke mdogo huyu, sababu huyu hajui kuogelea, huyu hajui kuogelea, mke mkubwa hajui kuogelea. Hata akamsikia mke mkubwa hajui kuogelea, ili ataka kumuokoa yule mdogo. Kwa hivyo sisi binadamu tumewapa akili, ataka tuitumie ile akili, ndio maarifa. Uislamu nataka maarifa. Ndio kuna wengine kwa sababu ya akili zao wamesilimu, na kuna wengine wandazimu lakini wana akili, na kuna wengine wana akili lakini wandazimu. Kuna wengine wana akili lakini wandazimu, na wengine wandazimu wana akili. Kuna kitabu kimetungwa chaitwa Uqalaul Majanini. Uqalaul, angalia ajabu, wenye akili wandazimwa, wenye akili wandazimwa, wenye akili wandazimu. Hata ule mmoja ilikuwa mwandazimu alikuwa kutembelewa na rais wetu wa zamani Jomo Kenyatta, akaenda akamtembelea rais, anafuatwa karibu na watu 300. Akaenda akatembelea potiza ndazimu, akamwona mwandazimu hana akili mtu, ametoa mahali pa akamwambia mimi, ule Kenyatta rais akamwambia yule bwana, mimi na wewe mwenye akili mwandazimu nani? Yule mwandazimu akamwambia, mwandazimu wewe Kenyatta. Akamwambia kwa nini? Akamwambia mimi nimetolewa huko Lamu, nimeletwa na maskari wawili mpaka hapa. Wewe umetoka huko nyumbani Nairobi, maskari 300 wamekuletea hapa. Sasa mwenye akili nani mimi na wewe? Mimi nimeletwa na maskari wangapi?
Wawili.
Wewe?
500.
Haya, mimi sio na akili nani? Hao ndo nani hao? Hao ndo ukalaul majanin. Ndio tukimalizia kisa cha mwisho, kuna watu wawili marafiki walikuwa wanatembea. Marafiki wanatembea. Wakasema sisi katika safari yetu, kwa nini hatutamani tuangalie kitu chochote tutamani? Basi yule mmoja akasema, mimi katika dunia natamani niwe na mbuzi. Pate mbuzi hivi kama 1000, niwe na mifugo ya mbuzi. Ule mwingine akamwambia, na mimi natamani katika dunia nipate simba 1000. Yule akamwambia, hao simba atafanya nini? Asema hawa simba wapate kuwala mbuzi wako. Kila simba ale mbuzi wake mmoja. Yule bwana akaanza kukasirika. Sitokubali, hata sitokubali. Wamewaza tu fikra tu mawazo tu. Sitokubali, tapigana sultani. Wakaanza kushikana matai. Watawala hawali, watakula mbuzi wako wale, wakashindana kwa kweli. Basi kuna bwana mmoja akapita, akaona amebeba asali mwenyewe katika chupa zake mbili. Munani nyinyi mbona mnagombana? Mnagombana nini? Akamwambia, muona mimi nimesema natamani nipate mbuzi 1000. Na wewe umesema atamani apate simba 1000 ili wale mbuzi wangu. Mtakubali wapi mimi? Yule bwana akaangalia, basi alichukua ile asali yule bwana akaimwaga chini kwenye mchanga, akasema, ama kwa hakika nyinyi wapumbavu sana nyinyi. Si umeelewa? Yaani mnapigana kwa mawazo tu. Wewe una mbuzi, wewe una simba, watawala. Nyinyi mna wapumbavu, nyinyi hamna akili. Sasa swala likuja, ni yeye hana akili ama wale hawana akili? Si umeelewa? Kama hukuelewa na kama yeye. Kama hukuelewa na una akili kama yeye. Kwa sababu amemwaga ile asali, hasara amepata na hasara amepata na amemwaga.
Yeye.
Sali hao ndio watu ambao kama hawana akili. Mwingine alikuwa mwandazimu ampandishwa kwenye ndege, wandazimu wacheza mpira kwenye ndege wacheza mpira. Ndio mwandazimu hata hapa za kucheza nini? Basi yule bwana mmoja alipoona naye mwandazimu anacheza cheza, alifungua mlango kwenye ndege, ndege aruka tu bwana. Akamba jamaa, msiwe na haja kubanana kucheza mpira ndani ya ndege, afadhali mshike hapa juu ya anga, mtacheza vizuri. Akatayarisha mwandazimu wote wale. Mwandazimu wote akashuka kwenye ndege, akafunga mlango. Kisha akafunga, akaenda kwa dereva. Dereva akamwambia, mbona sioni watu? Akaambia dereva, bwana, hawa watu walikuwa wanacheza mpira ndani ya ndege. Sasa nikaona napata shida kupiga kiki kucheka kaboli. Mimi nikaamua niwafungulie mlango ili ndio akacheza nje, mpaka kumaliza kucheza atarudi zao ndani. Si umeelewa? Kama kuelewa sio una akili. Wallahu rasulu alam. Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina sami'u qawla fattabi'u ahsana. Mwenyezi Mungu atupe akili katika kuendesha biashara zetu, atupe akili katika kufahamu dini, atupe akili katika kufahamu dini yetu, atupe akili katika kumpenda Mtume Muhammad, atupe akili katika kuijua akhira yetu, atupe akili katika kuitumikia dini yetu, atupe akili katika kufanya uadilifu, atupe akili katika mambo yetu yote. Mwenyezi Mungu atupe kheri za duniani na akhira, atujalie min alladhina sami'u qawla fattabi'u ahsana. Wallahu rasuluhu alam.
Nadhani wote tumeelewa, wote tumeelewa. Alhamdulillah, hatuna cha nyongeza. Sisi kazi yetu wanapokuwepo, kazi yetu si ni kusoma, ni kusoma, na tumesoma alhamdulillah. Tusemeni alhamdulillah. Wewe kama ukusoma, sijui utakuwa ni miongoni mwa wale wanaoambia nendeni kacheze, walifunguliwa mlango kwenye ndege, akaambia nendeni mkacheze mahala papana, kama utakuwa ukuelewa. Nimuombe tu Sheikh Jafar, baada ya darsa hii, si tuna mazonge mengi, tuna mazonge mengi ya kimaisha, ya kiafya na mambo mbalimbali, na sisi kwa akida yetu kabisa kutoka chini ya nguvu za moyo yetu ni kwamba tukiombea Mungu, Mungu anatia kabuli, Mungu anatia kabuli kwa sababu nyingi tu. Kwanza kutoka kwenye asili yenu, lakini pia kwa kazi mnayoifanya lazima Mwenyezi Mungu atutilie kabuli. Sasa tukuombe kwa hili, utuombee dua kwa kadri vile utakavyoona wewe mwenyewe, utuombee dua Mungu atufanyie sahali katika mambo yetu. Wenye maradhi Mwenyezi Mungu awaondolee maradhi, wenye matatizo mbalimbali Mwenyezi Mungu awaondolee, na kwa baraka ya kazi mnayoifanya na kwa baraka ya asili yenu hasa, basi sasa Mwenyezi Mungu akatutengenezea mambo yetu. Basi nikuombe Sheikh.